Waliopewa makanisa ya Makedonia walipokuwa wakijaribiwa katika dhiki, wingi wa maskini wao ukawaongezea kipawa chao cha utajiri. Amen. Utoaji ni namna fulani ya kipawa. Kwenye Rumi sura ya 12 mstari wa 8 anasema kuna kipawa cha utoaji, kuna karama ya utoaji. Ukioa mke mwenye kipawa cha utoaji na wewe huna, mtagombana. Huyo mwanamke anagawa hata nusu kilo ya sukari, anagawa hiyo hiyo, anagawia watu. Unajua, ukiwa umeoa mume mwenye kipawa cha utoaji mtagombana. Simu yake utafikiri Voda, kila mtu anaomba vocha, kila mtu anaomba hela, yani wanaomba mpaka unaogopa. Ndani yake kuna kipawa cha utoaji. Anakukopesha mtu akulipi, kesho unamkopesha tena huku unalia, mbona hujanilipa ile? Lakini hii unampa. Kuna karama ya utoaji. Usione watu wanaahidi hapa wanatoa, usione watu wanajitolea kama kwamba wanazo fedha nyingi. Bwana ametia kipawa cha utoaji katika jina la Yesu, ameweka karama ya utoaji. Amen, haleluya. Watu wengi wanapenda karama ya kuimba, wanaipenda sana. Karama ya kuhubiri, nataka nihubiri, anapenda sana. Kwenye hela wewe, hatuwezi kujenga kanisa kwa maombi tu. Hata muombe mfunge mpaka mfe, kanisa lijengwe hela. Na hakuna ibada ngumu kama ya hela huyo. Hela ndio maana hela, kuipenda hela ndio dhambi, lakini kuwa na hela sio dhambi. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 12, kama vile hekima ilivyo ulinzi ndivyo fedha ilivyo ulinzi. Mwenye hela ana ulinzi, anakanyaga nyanya zako na anakuuliza kibabe, bei gani? Kanyaga nyanya za watu, una hela, unaishiaje hela huyo? Utapiga magoti mpaka utashika ndevu za mwenye. Amen. Mwenye hela. Ndio maana vijana hata kama wana hela watengeneza bonge la wallet limejaa vitambulisho vya NIDA na kupiga kura, hamna hela huko. Wanatengeneza ulinzi tu. Mwambie jirani yako ni ulinzi tu. Hamna hela humo, mpaka suruali inashuka, bonge la wallet. No money. Wakina mama, hiyo mipochi mna lipstiki na wanja, hamna kitu. Hamna hela. Bwana akupe ulinzi na hela. Ndio maana Yesu alichagua mtunza hazina na hela. Amen. Hatuwezi kujenga kanisa kwa maombi. Omba, choka, toka, moto, kimbunga na ng'oa, kanisa ng'o halitoki mane. Amen. Tunahitaji watu wenye hela. Kupenda fedha.